Kauli yenye nguvu ya maulamaa wengi ni kila mmoja kufata mwandamo wa ile sehemu aliyokuwepo.
Subscribe Miujiza TV. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum all over the world. Bwana, hii ni Miujiza TV na kutoka Kijichi Ushuani, Kijichi Baharini, headquarters za Miujiza TV hadi hapa Masjidi Tauba. Lengo ni moja, nadhani wote tunafahamu kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo lazima tukae na mashehe, tukae na maimamu kwa ajili ya kutupa darasa na vitu kama hivyo. Najua wengi tunafunga, lakini wengi huenda hatujui tunachokifanya. Kwa hivyo tupo hapa Masjidi Tauba kuonana na Imamu Koba au Mashehe Koba, mimi napenda kumuita kwa jina hilo. Kwa hivyo twenzetu pamoja ili tukapate nondo, tukapate darasa. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakiri fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Imelala kidogo mweyasi. Twenzetu tukone, twenzetu tukapate nondo, twenzetu tupate darasa, twenzetu tupate chakula cha ubongo, twenzetu tukaongeze imani Waislamu na hata wasio kwa Waislamu. Twenzetu. Naam, mpenzi mtazamaji wa Miujiza TV, nilikwambia tupo Masjidi Tauba, tupo na imamu wa msikiti huu Sheikh Koba. Kwa hivyo tutapata mawili matatu. Naam Sheikh. Asalamu alaykum bwana.
Wa alaykum salam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah. Naam.
Tunashukuru mwezi wa Ramadhani tupo nao naweza nikasema.
Naam.
Ya, kwa hivyo sisi wageni wetu, wageni wako bwana, leo tumekuja hapa kwa kupata mawili matatu, maana Waislamu wengi tumekuwa tunafunga, lakini wengi wetu hatujui nini maana uzito wa Ramadhani. Kwanza hebu tuanzie hapo na uzito wa Ramadhani.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuidiriki mwezi huu wa Ramadhani. Na mwezi huu ni katika miezi ambayo yenye fadhila kubwa kabisa, miezi ambayo mtu akijitahidi akafanya majambo mazuri malipo yake yanakuwa tofauti na miezi mingine ya kawaida. Kwa hiyo Ramadhan ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kinamnyanyua mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye atakayefunga. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea mwezi huu wa Ramadhani na akatuwekea kitu kimoja ndani yake kama tunu kwetu sisi, kwa sababu watu waliotangulia kabla yetu waliweza kuishi umri mrefu sana na waliweza kufanya ibada kwa umri mrefu sana, lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi tumekadiriwa umri wetu mabaina 60 wa 70. Umri wetu wengi sana tunaondoka tukiwa na umri wa 60 au miaka 70. Atakayezidi basi kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndani ya Ramadhan akatuwekea kitu kinaitwa Lailatul Qadri, kuonesha ubora wa mwezi wa Ramadhan, kuonyesha utukufu wa mwezi wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea huu usiku unaitwa usiku wa cheo au usiku tunavyosema Lailatul Qadri. Atakayebahatika kuidiriki hiyo Lailatul Qadri akawa amefanya ibada ndani ya hiyo Lailatul Qadri, ni kana kwamba mtu amefanya ibada ndani ya miaka 83 takriban. Sasa chukua miaka yako uliyokuwa nayo alafu zidisha na miaka 83. Kwa hiyo maana yake leo tuchukulie wewe umeanza kufanya ibada ukiwa labda na umri wa miaka 18 ndio umepata bale. Kutoka 18 mpaka sasa hivi labda una miaka 40. Katika miaka 40 tunatoa ile 18 ambayo ulikuwa kipindi hiko ibada kwako si wajibu. Kwa hiyo ile iliyobakia unaijumlisha na ile 83. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unakufa na umri wa miaka 60, lakini unahesabika umefanya ibada labda ya miaka 100. Kwa hiyo hii ni moja ya utukufu wa mwezi
wa Ramadhani. Sawa. Kuna sintofahamu tena mara nyingi inatokea tunapotaka kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
kwenye swala zima la kufunga. Wengine wanaanza kufunga, wengine wanachelewa kufunga. Sasa sintofahamu imekuwa kubwa, tukaona ngojea tukutane na wewe utupe elimu juu ya hili. Kwa nini wengine wanaanza, wengine wanachelewa? Hii inatokana na nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo hili wataalam au wanawazuoni wanaita ni amrun khilafia, yani ni jambo ambalo wale wanawazuoni wakubwa ambao tunawategemea katika kupata hii elimu ya dini kutoka kwa wao wametofautiana katika kujitahidi kuzifahamu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wapo waliosema kwamba mwezi unapoonekana nchi yoyote mahala kokote, basi dunia nzima wanafaa kufanyaje? Kufunga. Lakini wapo waliosema hapana, kila mtu anatakiwa auone mwezi katika mipaka ya miji yake. Leo tunazungumzia mipaka ya kinchi au wakasema kwamba kama itatokea nchi moja inataka kufunga kwa kufata nchi nyingine, basi wafanane yale machomozo ya jua na machweo ya jua. Kwa hiyo katika jambo hili ni jambo ambalo maulamaa wakubwa wametofautiana wao wenyewe katika kuifahamu hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na si jambo la kuwatia watu kwenye madhambi, wale waliotangulia au waliochelewa, kwa sababu maulamaa tayari wameshafanyaje, wametofautiana katika jambo hili.
Sawa sawa, sawa
Na baadhi ya usemi upo unaosema ikhtilafu ulama rahma, kutofautiana kwa maulamaa ni rehma katika jambo, huyu akawa amelifahamu hili, huyu amelifahamu hili. Kwa hiyo huyu mwingine anaweza akalichukua la huyu akawa amelishika, na mwingine akachukua la huyu akawa amelishika, lakini wote wapo katika jitihadi, japo mawalimu zetu maulama zetu wengine wanatufundisha, wanatuambia kauli yenye nguvu, kauli yenye nguvu ya maulama wengi ni kila mmoja kufata mwandamo wa ile sehemu aliyokuwepo. Hii ndio kauli yenye nguvu, maulama wanatuambia hivyo. Kwa hiyo lakini hakuna makosa katika hilo, hatuwezi kumtia kwenye dhambi na kumwambia huyu labda ametoka katika Uislamu.
Kikubwa anatekeleza ibada na kwa imani.
Kikubwa anatekeleza ibada Na kwa imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe ni wenye kupatia na saumu zetu ziwe zimediriki.
Sawa, inshallah. Nimekwambia mimi leo utapata nondo, leo utapata majibu mengi ambayo wewe umekuwa ukijiuliza maswali. Sawa. Kuna hawa wenzetu kwenye mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya mambo wanayaweka pembeni, kwa maana wanafunga, lakini Ramadhani ikiisha tu kama kawaida wanarudi tena kwenye yale maasi ambayo walikuwa wanayafanya. Hawa watu una nini cha kuwaambia?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cha kuwaambia watu hawa, kwanza itakuwa hawajaijua falsafa ya funga au lengo la funga.
Sawa sawa, Funga.
Funga ni chuo ambacho kinakuja kutufundisha sisi kuishi maisha katika miezi mingine isiyokuwa ya funga.
Sawa sawa.
Saumu ina malengo mengi zaidi.
Sawa sawa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa watu waliokuwa kabla yenu nyie, lengo kubwa ili mpate kuwa wacha Mungu,
Sawa sawa.
ili mradi mpate kuwa waja wema, ili mradi mpate kuwa katika watu ambao watakaoishi vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo funga imekuja kutuelekeza kuyaacha yale mabaya ambayo tulikuwa tukiyafanya katika miezi ya kawaida. Na angalia falsafa ya funga ilivyokuwa nzuri na ilivyokuwa bora na inavyotufundisha. Leo funga inakukataza kulifanya jambo la halali ambalo uliruhusiwa kulifanya katika miezi ya kawaida.
Sawa sawa.
Ndani ya mchana wa miezi ya kawaida, labda umeruhusiwa kula, umeruhusiwa kunywa, umeruhusiwa kufanya jambo la nikahi, yani jambo la jimaa na mkeo, umeelewa eh?
Sawa sawa.
Na mengine na mengine na mengine na mengine umeruhusiwa, lakini ndani ya mchana wa Ramadhani unaambiwa haya, hebu yastopishe kwanza kwa muda.
Tangia inapochomoza alfajiri mpaka inazama jua, unaambiwa haya usiyafanye. Lakini mwanadamu ana hiari, anaweza akayafanya, na hakuna mtu ambaye anaweza akamfunga.
Sawa sawa.
Hakuna mtu ambaye anaweza akamsema tena. Mengine hayo unaweza ukayafanya kwa siri, ukila kwa siri ndani, nani anayejua?
Sawa sawa. Ni kweli.
Lakini mtu unayaacha yote kwa ajili ya kutaka nani? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kweli.
Kwa hiyo imekuja kutufundisha kwanza kutukataza baadhi ya majambo yaliyokuwa halali ili tuzoee kuyaacha yale yaliyoharamishwa, Sio kuyarudia, kuyaacha kabisa.
Kuyaacha kabisa, sio kuyarudia.
Lakini pia imetuelekeza kuyafanya mambo ambayo yatatufaa tukiyafanya pia katika miezi mingine. Ikakwambiaje?